Je, Wema Sepetu anageukia utangazaji wa redio? Hilo ndo swali ambalo tunasubiri jibu lake, ambapo akikutana na waandishi wa habari atazungumzia kile ambacho kinamaanisha tangazo hili, kwamba leo atakuwa na press conference saa 10 jioni, ambapo atakuwa pamoja na redio mpya. Ina mwaka sasa, lakini bado haijaanza matangazo, hatujajua watangazaji wake kwa sababu inapiga tu muziki, inaitwa Furaha FM na TV vile vile. Sasa anakutana na waandishi wa habari, ambapo bango kama linavyojieleza, na akasema, hey guys, na jambo kubwa la kuongea na Watanzania wenzangu, nakaribisha vyombo vyote vya habari tukutane Furaha FM TZ headquarters saa 10 jioni nitaongea. Bado hatujui ni kitu gani ambacho anakwenda kuzungumza pale, lakini my assumption is pengine Furaha wanamvuta kwa ajili ya kunogesha pale, anaweza akashika show fulani, hatujui itakuwa vipi, lakini tunafahamu kwamba Wema Sepetu sio mgeni katika media kwa sababu ni mtangazaji vile vile kupitia Cook with Wema. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhoji watu na kuongea mbele ya kamera. Hicho ni kitu ambacho Wema anakiweza sana. Kwenye upande wa radio sasa, kama ndo hivi tunavyohisi, itakuwa vipi? Kama Furaha wakifanikiwa kumvuta, maana yake ni kwamba wamemvuta mtu mwenye ushawishi mkubwa na watu watamsikiliza kwa sababu yeye ni mtu powerful sana na mashabiki wengi nyuma yake, na wangependa kujua kitu gani anaweza kuofa katika upande huo. Lakini yote hayo ni mpaka atakaposema yeye mwenyewe sababu ya press conference hii. So let's wait. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.